Mimi niko kwenye idara ya uvuvi, sisi ni wavuvi, lakini wenzangu wanashindwa kuongea hicho kitu kwamba mbunge amekuja ndio mmalizaji wa kila kitu. Shida tulionazo za uvuvi atatusaidia. Sasa mimi nachosema hivi, mbunge, utatusaidia vipi kuhusu habari ya uvuvi huku? Kwa sababu huku tuna uvuvi duni. Mulugo, ninakufahamu vizuri, sione hivi na nitakutafuta ili tuonane. Wewe unaitwa Filipo Agostino Mulugo, na mimi ndio nimejifunza uvuvi kwenu pale kwa mzee Mulugo, nimevulia chizi. Aliyenileta alikuwa ni shemeji yako Godfrey Simchimba, akimwoa Sioza dada yako wewe. Nataka nikutafute tuonane ili tuongee tumalizane. Kaka yako anaitwa Gideon, yupo sijui yuko wapi, yupo Laudiani, yupo Mameli, yupo nani, wengi. Sasa ninachoomba, mimi ni mvuvi na wenzangu hapo wavuvi. Uvuvi tunaovua ni duni. Unatusaidiaje ndugu yangu katika uvuvi ili tuweze kwenda vizuri? Kwa mfano, tulikuwa tunahitaji vyombo vya kisasa. Kama tulikuwa tunahitaji vyombo vya kisasa, kwa mfano kama boti za horsepower 2, horsepower 3, horsepower ngapi, kwamba ipo 1 2 3 tuje.
Haya, huyu bwana nifahamu vizuri sana huyu. Mimi baada ya kumaliza darasa la 7 mwaka 88 nimeenda kuchimba dhahabu Matundasi. Nikamkuta kaka yake, nikamkuta baba yake huyu bwana anaitwa Mzee Machinga. Sio unamfahamu?
Ya.
Erasmus mtoto wa Machinga. Kuna Pascal, kuna Bernard, kuna Erasmus.
Ya.
Kwa hiyo anachosema ni kweli, kaka yetu wa kwanza anaitwa Gideon Mulugo na mimi nimekaa Matunda siku kina Elias Sako. Mzee Godfrey Simchimba alikuwa ni mtu wa Mbuyuni akamuoa dada yangu. Yule dada yangu alikuwa anakaa Vatican pale. Sawa. Sasa ananifahamu vizuri. Kwa hiyo huyu ni mvuvi kweli kweli, alikuwa anavulia chizi Mbinde kwa mbele kama nijaenda some kugua huko. Sasa anasema unatusaidiaje? Na ndio maana mimi nimemwambia kivipi? Anasema tuvue uvuvi, nyavu, uvuvi wa kisasa, boti na nini. Majibu yake, Halmashauri ya wilaya ya Songwe kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu mapato ya ndani ya halmashauri kuchukua 10% kwa ajili ya kukopesha vikundi vya kina mama na vijana. Nimeeleweka eh? Lakini vile vile benki ya NMB ina hela inakopesha vikundi pale bila dhamana. Dhamana yenu ni ile kazi mnayofanya. Nilikuwa naomba mimi nitawaongoza. Chukua wavuvi wote wakambipotea. Andikeni hata kama mwe 20. Andikeni barua ya kukopa hela benki, mimi nitawasimamia, mtapata. Mpate boti la kuvulia samaki. Inawezekana. Mpate nini jamani? Boti. Hivi injini moja ya boti ni shilingi ngapi?
Na nusu hivi lazima. Milioni 2.5 lazima.
Milioni 2.5. Haya, tukubaliane hapa. Zina na wale wajumbe watano wale. Na Nene awemo. Maana ndio mwenyekiti wenu wa wavuvi. Haya. Mimi naomba mwezi wa 10 niwapatie milioni 3 mnunue injini ya boti. Wavuvi wote wapi? Tuseme tu Iovyo. Tuseme Iovyo. Sio wakata, Iovyo na kambipotea yenu hiyo. Mimi nawapa milioni 3 ya kununua nini? Injini. Alafu nyie mchonge boti, mnaweza? Mnaweza nyie mkachonga nani ile nani mbao? Tukubaliane kwanza hapa. Kikundi chenu mtafute mbao mchonge boti. Ila injini mbunge anaweza kanunulia akawapa injini si milioni 3. Na waingizia hela kwenye akaunti. Viongozi wenu wanakwenda Dar es Salaam kununua injini, wanaleta hapa, boti inaendelea. Lakini ule mtumbwi ule mnaweza kupata wapi? Yes.
Mheshimiwa, mimi najua nitakaa na wavuvi, tutakaa vikao, tutakupa mrejesho kwamba angalau hapa imekamilika, mtumbwi wetu tumeshauchonga, na ndio tuje tuchukue hiyo milioni 3 ya nini, ya injini.
Asante sana. Basi kuanzia kesho kaeni vikao, andaeni hela hiyo ya yani ni ya mtumbwi.
Mje mniambie mtumbwi hapa. Mimi nitamtuma Kapela. Kapela yuko wapi? Utakwenda ukagua mtumbwi wao, alafu wewe na Nene mniandikie muhtasari na viongozi, alafu mimi niwape hela mkanunue nini? Engine. Kwa hiyo natamka nitawapa hela milioni 3 mnunue engine ya boti kwa ajili ya kuvulia samaki. Sawa jamani? Asante sana. Hilo limeisha.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.